Wamekosana kiasi ya kuwa mpaka watu wanakata kuzikana. Mtu inafikia mpaka kumwambia ndugu yake ya kwamba wallahi, hata jeneza yangu usikaribie, hata maiti yangu usishuhudie kwa macho yako. Leo utaingia katika chumba ninachooshwa mimi, basi mimi naenda hali ya kuwa mimi siko tohara, naenda najisi. Inafikia mpaka hali sisi tunamsahau Allah subhanahu wa ta'ala. Leo ndugu yako Muislamu anaweza kukukosea na akakufuata kukuomba msamaha na akawatuma na watu vile vile waje kutaka msamaha, lakini leo unaukataa msamaha kama ule, lakini hukumbuki ya kwamba wewe ndugu yangu Muislamu umemkosea muumba mbingu na ardhi. Wewe unamkosea muumba mbingu na ardhi, na yeye unapotubia kwake yeye anakupokea lailan wa nahara, Mwenyezi Mungu anakupokea. Vipi binadamu anakukosea lakini huko tayari kumsamehe? Tumwangalie Mtume Muhammad namna ilivyokuwa yuko katika mji wa Makka aliyozaliwa. Lakad kanat fi da'wati an-nabawiyya fatratun asiba udhiya an-nabi sallallahu alayhi wasallam fi shakhsihi al-karim wa fi ahli baytihi wa fi sahabatihi, lakini tuambiwa walakinahu lam yakun yarudda al-idhaa bal kana yarudda radan jamilan. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilipokuwa yuko katika mji wa Makka, twaambiwa sallallahu alaihi wasallam alipitiwa na kipindi kimoja kizito sana, kipindi kigumu sana, wakati Mtume anafanya da'wa zake. Ilifikia hali ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wa huwa yusalli inda al-Kaaba, anaswali hali ya kuwa ameielekea al-Kaaba, anaswali. Mtume yuko katika sijda, makafiri wanachukua tumbo la ngamia wanakuja kummiminia nalo Mtume Muhammad, yuko katika sijda. Ni nini alichokifanya Mtume baada ya kuswali? Mtume kamaliza swala, nini alichofanya? Alinyanyua mikono yake akamwomba Mwenyezi Mungu, Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun, ewe Mwenyezi Mungu waongoze watu wangu, hakika wao hawajui wanachokifanya, hawajanijua, lakini bado nina imani na wao, watakuja kuzaa kizazi baada ya wao, watakuja kunifuata na watanipenda. Tukimzungumza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika vita vya Uhud, tunaelewa katika historia ya Kiislamu vita vya Uhud Waislamu walipigwa sana, mpaka ikatoka habari kwamba Mtume ameuawa. Mtume alipigwa sana mpaka ikawa damu zinamiminika katika mwili wake. Mtume anapigwa katika vita vya Uhud, lakini huku anapiga kelele, anawaita masahaba, enyi masahaba zangu, njooni, izuieni hii damu yangu isiguse kwenye ardhi. Mtume anapigwa, ndugu zangu Waislamu, lakini anawaomba masahaba zake, njooni, patilizeni damu yangu isiguse kwenye ardhi. Masahaba wanamuuliza, ya Rasulullah, damu yako ikigusa kwenye ardhi kutakuwa na kitu gani? Mtume anawaambia, lao damu yangu itagusa kwenye ardhi kama hini, ardhi haitoweza kutahammal, ardhi haitoweza kustahimili, ardhi pale pale itawaangamiza makafiri wote, na mimi sitaki waangamizwe, bado mimi nina imani na wao, katika migongo yao najua kutakuja kutoka dhuria kizazi, watakuja kunipenda na watakuja kunifuata. Sallu ala Muhammad. Huyu ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ilipokuwa yuko katika mji wa Makka, Mtume alitolewa katika mji wa Makka, mji ambao kwamba anaupenda, mji ambao kwamba alozaliwa. Mtume sallallahu alayhi wasallam wakati alipotoka katika mji wa Makka, ndugu zangu Waislamu, ukisoma historia, Mtume ilipokuwa yuko nje sasa, katoka katika mji wa Makka, yuko nje ya mji, Mtume Muhammad anauzungukia mji wa Makka, anautizama, akautizama ule mji wa Makka, akaanza kulia, machozi yanamtoka, akamwambia, ya Rabbi, umenitoa katika mji ninaupenda, ya Rabbi, nakuomba nipeleke katika mji unaoupenda wewe. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametolewa, anaelekea katika ardhi ya Almadinatul Munawwara. Alipofika katika mji wa Madina, katika tarehe tuambiwa kwa wakati huo ilikuwa hakuna kitu kinachoitwa Madina, ilikuwa ardhi kama ile inaitwa Yathriba. Maana ya Yathriba Ni mahala sehemu pa balaa, mahala penye majanga, yani kila ina zahma, mabalaa yako hapo. Lakini mguu wa Mtume ulipoingia katika ardhi kama ile, automatically jina likabadilika ikaitwa Al-Madina. Ndio wakampokea Mtume kumwambia ji'ta sharrafta al-Madina marhaban ya khaira da'i. Na Mtume Muhammad alipoingia katika ardhi ya Madina akafanya da'wa katika ardhi ya Madina. Sasa point tunayoitaka sisi ni baada ya Mtume kutoka Madina sasa kurudi Makka. Anarudi Makka katika mji alotolewa, mji ambao kwamba alodhalilishwa yeye, watu wake wa nyumbani pamoja na masahaba zake. Sasa Mtume anarudi kwenye mji wake aliozaliwa, mji wa Makka. Mtume sasa anarudi kuftahi mji wa Makka. Ilipoteremka idha jaa nasrullahi wal fathu wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Sasa Mtume anarudi sasa kuftahi mji wa Makka. Twaambiwa maswahaba walivaa nguo za vita, walichukua panga zao wakiwa wakisema al-yawmu yawmul malhama, leo ndiyo siku ya kulipiza kisasi, leo ndiyo tunalipiza kwa yale mambo yote alofanyiwa mtume wetu. Leo tunalipiza, al-yawmu yawmul marhama, al-yawmu yawmul malhama, leo tunalipiza kisasi. Mtume Muhammad anawageukia masahaba zake, anawaambia msiseme hivyo, al-yawmu yawmul marhama, al-yawmu yawmul marhama, al-yawmu yawmul marhama. Leo ni siku ya kusameheana, leo ni siku ya kusikitikiana, leo ni siku ya kusameheana. Haya ni maneno ya Mtume Muhammad. Masahaba wanasema al-yawmu yawmul malhama, Mtume anasema al-yawmu yawmul marhama. Na Mtume Muhammad aingia katika mji wa Makka, makafiri wamekaa katika mji wa Makka, wanamtizama Mtume, wanababaika, hawajui wafanye nini. Wanaona leo ni siku yetu ya kuuawa, leo tunamalizika, leo ndiyo mauti yetu, siku ambayo kwamba tunaondoka duniani ni siku ya leo. Mtume aliwaendea akawaambia, ma tadhunnuna anni fa'ilun bikum, munadhania hii ni siku ya leo nitafanya nini? Nyinyi mulinitoa katika mji kama hunu, mkanidhalilisha mimi na masahaba zangu na watu wangu wa nyumbani, mulikuwa mkiwatukana, mulikuwa mpaka mkiwapiga, mkiwatesa. Leo nimerudi, nimeuchukua mji wa Makka. Ma tadhunnuna anni fa'ilun bikum, munadhania siku ya leo nitawafanya nini? Wakaanza kumsifu Mtume. Makafiri wakaanza kumsifu Mtume, anta akhun karim, wewe ni ndugu mzuri, wewe baba yako ilikuwa ni mtu mzuri, ammi zako ilikuwa ni wazuri, watu ambao kwamba walikuwa ni makarimu. Wakaanza kumsifu Mtume na familia yake. Mtume awaambia, idhhabu fa antum tulaqa, nendeni, nimewacha huru, nimewasamehe. Sallu ala Muhammad. Idhhabu fa antum tulaqa, nendeni, nimewacha huru, nimewasamehe. Na sisi ikiwa tutamsoma Mtume, ikiwa tutakwenda kulingamana na maamrisho ya Mtume, namna Mtume sallallahu alaihi wasallam ilivyokuwa akiishi, hakika sisi imani zetu zitabadilika.